Maneno uliyoyazungumza tayari ni darasa tosha. Inawezekana, unajua kuna unaweza kumwona mtu umri mkubwa lakini matendo yake yakawa sivyo ndivyo.
Sio sure.
Na hiki kitu ni kweli, mimi naweza nikakizungumza. Kuna rafiki yangu mmoja alinitafuta akaniambia, Mariam, mimi sina faraja. Hawa wanaume baadhi yao wanachangia wake zao watoke nje ya ndoa.
Ni kweli kabisa.
Kama hili ambalo nimekaa na wewe ni mtoto wa kiume ambaye umenieleza vitu vingi na umenigusa na imebidi nizungumze hiki kitu. Sijui unawaambiaje wanaume baadhi ya wanaume ambao hawawapi faraja wake zao.
Mimi naomba tu niwashauri kitu kimoja na wenzangu. Unajua hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama mapenzi ya dhati. Unaweza kana ukawa na mali, ukawa na gari, ukawa na nyumba nzuri, ukawa na mahitaji yote kwa mwanamke wako, ukawa unamfanyia kila kitu yasikidhi vigezo kwake. Ila kikubwa hasa ni ile furaha na faraja yako, kuwa naye karibu.
Ni kweli
Mfanye, unajua mapenzi usimfanye kama mke, mfanye kama rafiki yako mwanamke wako.
kabisa.
Yaani mchukue, mweke kama mke wako, alafu mlete awe kama rafiki yako. Utafurahi bwana.
Ni kweli.
Kama unashangaa kuna wanawake wengine wanatembea na wanafanya kazi.
Ni hiyo.
Unasema hapana, sababu ni sisi wanamume wenyewe ndio sababu. Kwa naomba tunaomba na mwenzangu, mwenye tabia hizo aache. Mwanamke mtu ambaye anahitaji sana kudekezwa. Mwanamke ni mtu ambaye anataka sana kuthaminiwa, kujaliwa, kuhendiwa. Yaani kumuhenda mwanamke vitu vidogo vidogo sana.
Ni kweli.
Mkwenda kazini, mpita pale barabarani, nunua kama koni sijui nini, mlete mke wako nyumbani. Anafurahi, anaenjoy, unajua.
Sasa hapo nikwambia Baba Africa.
Yes.
Yaani kiukweli yule rafiki yangu tunaweka wazi ili kutoa somo, kwa sababu mchikicho ni kitu ambacho, mchikicho wa Pwani ni kitu ambacho kinachotoa somo kwa kaskazini, kusini, mashariki na magharibi.
Kinafundisha, ndio. Ndio.
Akachukua mtu nafasi, tumekaa naambia Mariam, umeona? Kamwambia uko ofisini? Akamjibu ndio, niko ofisini. Umekula mchana? Kumbe anataka kile kitu, akamjibu nimekula mchana na kupitia.
Yeah. Una maneno.
Akasema Mariam, nafanya nini? Kweli ile ndoa imevunjika. Hivi tunavyozungumza ndoa imevunjika.
Lazima ivunjike Mariam. Yaani Mariam kwambia kitu. Yaani unajua wanawake ni watu ambao wanapenda sana, yani kuna vitu fulani ukivifanya utajihisi kama upo peponi. Alikuja kufa bado. Utaenjoy. Yaani tunaona wewe dunia ni ya kwako yani.
Umeona?
Na unajua mimi ni mdogo, lakini kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kuviona, nimetembea sehemu nyingi, nimeona, nimepita mambo mengi, nimeona. Na kuna baadhi ambayo ya mahusiano mimi aliwahi kunikuta mimi mwenyewe. Kwa nikaweza pia kujifunza.
Okay.
Okay, kumbe nilikuwa nakosea hapa, kwa lazima hapa niwe hivi. Kwa nimepata somo. Kwa mimi kiukweli kwa mtu wangu, aise.
Kwa ukapata.
Najitahidi sana. Najitahidi. Mashallah kiukweli.
Mashallah.